Yes, na story yetu ya mwisho ambayo inatufungia hii updates kwa siku ya leo bana inahusu msanii mmoja kutoka 254 kule Kenya ambaye anakwenda kwa jina la Willy Paul. Yes, ni mmoja kati ya wasanii ambao amefanya vizuri sana Kenya, anaendelea kufanya vizuri every day, lakini leo kupitia hii updates bana anatuambia kwamba hajaenda kanisani. Huu hapa ni mwaka wa 7. Jamani, hii hapa inawezekana ikawa inagusa watu wengi sana kwa sababu inawezekana hata mtu ambaye unasikiliza right now inawezekana hata ushafikisha hata miaka 10 hujaenda kanisani. Vijana jamani, hebu tumkumbuke Mungu jamani. Haya bana, Willy Paul anasema kwamba mara yake ya mwisho kwenda kanisani ilikuwa ni mwaka 2017, na anasema kwamba amekuwa akiepuka kwenda kwenye nyumba ya Mungu kwa miaka kadhaa iliyopita baada ya jambo fulani kuwahi kumtokea hapo awali katika kanisa hilo. Sijui unaelewa. Kupitia Instagram yake anasema kwamba lakini jana nilihudhuria ibada ya kanisa huko Embakasi na ninahisi faraja sana. Utakuwa mwaka mzuri sana kwa sababu nimeuanza kanisani. Je, wewe ambaye unasikiliza hii updates right now, mara yako ya mwisho kwenda kanisani ilikuwa ni mwaka gani? Au ndo wale wale ambao mnaenda Christmas na mwaka mpya pamoja na Pasaka? Basi shusha komenti yako niambie kupitia Instagram @pmtvtz au Suzy underscore, niambie wewe mara yako ya mwisho kwenda kanisani ilikuwa ni mwaka gani? Don't lie to me, usidangaje. Mimi ni Suzy, I sorry baby, thank you guys so much. Tukutane tena kesho. Hii hapa ni E Updates kupitia PMTV. Bye. Have a beautiful day.